Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 5 ya mwezi wa pili mwaka 2022, siku nyingine tunakutana kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, lakini niwakumbushe wale wapya kabisa kwenye chaneli hii kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele ili uwe unapata taarifa notification za mambo mapya. Lakini pia tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Na leo tunaanza dukuzi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni polisi kitanzini, Samia wataka wajitafakari, apinga kujiundia tume kujichunguza, Majaliwa aunda tume huru dhidi yao, aipa siku 14 kutoa ripoti. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti Habari Leo. Habari Leo limeandika CCM miaka 45 leo yamiliki uchumi wa trilioni 1.5, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Japani yatoa bilioni 762 za maji, barabara, bandari, habari imeandikwa katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili limeandika vigogo wanne wang'oka ufisadi fedha za Uviko 19, habari katika ukurasa wa pili. Mashitaka sasa kufunguliwa hadi upelelezi ukamilike, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Komoro kupitisha mizigo bandari Dar, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti ya Habari Leo Jumamosi leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi, utekelezaji mipango hauridhishi, asema urasimu mohali bado changamoto, awataka watendaji wakuu kuongeza ubunifu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti Zanzibar Leo. Zanzibar Leo limeandika Dr. Mwinyi afanya uteuzi viongozi, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Jeshi la polisi lijitafakari Samia, wakurugenzi waliotaka kujua rangi yake awatumbua, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Shaka abainisha mafanikio ya CCM, wafanyabiashara wapewa siku 2 kuona mashine za kielektroniki, makubaliano matumizi mwana wa mwana yafikiwa. Lakini pia gazeti Zanzibar Leo limeandika wakulima 100 kunufaika mradi wa uzalishaji maharage ya soya, habari imeandikwa katika ukurasa wa 16 wa gazeti Zanzibar Leo. Na hivi ndivyo ambavyo imeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Zanzibar Leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Mwananchi Jumamosi leo, habari iliyopewa kipaumbele ni Samia aiweka polisi kitanzini, ni kwa tuhuma za mauaji ya mfanyabiashara, ashtushwa na taarifa za polisi kuunda kamati kujichunguza wenyewe. Majaliwa aunda kamati ya watu 9 kuchunguza mauaji. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili na ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika fedha za Uviko 19 zaondoka na wakurugenzi 4. Undani wa taarifa hii unapatikana katika ukurasa wa pili na ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Muliro kinachokwamisha utekelezaji wa sheria. Habari zaidi ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti Mwananchi limeandika simulizi ya kushangaza anayeandikia kichwa, habari imeandikwa katika ukurasa wa 22 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika mirathi ya Reginald Mengi yazua balaa, wasimamizi wa mirathi waburuzwa kortini wakidaiwa kukataa kuwahudumia watoto aliowazaa na mkewe Jacqueline Ntuyabaliwe. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Uhuru, ukweli daima, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni maadhimisho miaka 45 CCM, gumzo kila kona. Katibu mkuu Chongolo, Mabodi, Mzee Chissano wachambua mafanikio tangu kuasisiwa kwa chama na mwelekeo wa sasa. Mwakilishi wa SWAPO ANC wamtaja Rais Samia ni nyota njema, wasema hawatasahau mambo waliofanyiwa na CCM. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Rais Samia watumbua vigogo wanne, habari katika ukurasa wa 3. Shaka ataja mafanikio katika miaka 45 ya CCM. Habari kwa urefu zaidi ipo katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Uhuru limeandika Majaliwa aagiza RPC, RCO Mtwara wasimamishwe kazi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 8. Mbunge Zaituni aishauri serikali somo la TEHAMA. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo imeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Uhuru. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Jumamosi ya leo, habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia ashtuka polisi kujichunguza, ni kuhusu mauaji Mtwara, amtaka waziri kujitafakari, amwagiza waziri mkuu kuunda tume, atumbua wakurugenzi wanne halmashauri. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti Nipashe. Nipashe limeandika wabunge waibana serikali wazi katika mikataba 7. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. CCM yajivunia demokrasia na mtaji trilioni 1.5. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika ugonjwa wa saratani bado tishio nchini. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili katika ukurasa wake wa mbele katika habari za michezo limeandika Yanga Sports Club Mbeya City majaribuni. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 24 wa gazeti hili. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tutazame gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia acharuka, tuhuma za polisi kuua na kujichunguza wenyewe za mchefua, amwagiza waziri mkuu kuunda kamati ya uchunguzi ili kulinganisha na uchunguzi wao. Alitaka jeshi la polisi kujitafakari kuhusu mauaji yanayotokea. Awatumbua wakurugenzi wanne matumizi mabaya ya fedha za miradi, mmoja kiporo. Majaliwa aunda kamati ya watu 9 wa uchunguzi mauaji Mtwara Tanga, aagiza maofisa polisi kusimamishwa kazi kupisha uchunguzi. Japani yaipa Tanzania msaada mikopo bilioni 761.8. Habari katika ukurasa wa 4. Aweso aagiza idara rasilimali maji kutumia fedha ipasavyo. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa ni wakati wa kutazama habari za michezo na burudani Jumamosi ya leo, tukianza na gazeti Champion Jumamosi ya leo. Habari iliyopewa kipaumbele katika gazeti Champion Jumamosi ya leo ni Morrison atoroka kambini Simba, awazimia simu viongozi, aitwa Yanga. Lakini pia gazeti hili limeandika Simba yaichongea Mbeya City kwa Yanga, mastaa wajazwa noti watoe kipigo. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo unaofuata ni Yanga vs Mbeya City leo saa 1 kamili usiku. Wa Ivory Coast wa Simba waingia hofu. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Nkane abakiza siku 14 tu kukiwasha Yanga. Kocha Prisons, penati ya Simba si halali. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pablo aitaja mbinu ya kuacha Yanga mbio za ubingwa bara. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Championi limeandika ratiba hapa: Barcelona vs Atletico Madrid Jumapili saa 12:15 jioni. Senegal vs Misri ni Jumapili saa 4 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Champion ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pia ninalo gazeti Mwanaspoti mikononi mwangu katakiwa michezo na burudani, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Simba waja na akili mpya, Yanga Sports Club watengua mtego da, Nabi Hersi wafichua siri, sasa kazi ipo. Lakini pia gazeti hili limeandika exclusive Babu Ali, shabiki asiyeona na anayekubali mziki wa Bangala Sako. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika acheni tuonyeshane makali, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika fainali kali ya kibabe AFCON, hii ni Senegal versus Misri, ni kesho Jumapili saa 4 kamili usiku uwanja wa Ulembe. Lakini pia ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni kombe la FA leo Jumamosi, Manchester City versus Fulham saa 12 kamili jioni Etihad. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti katika kiu ya michezo na burudani. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na kufika hapa tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumamosi ya leo. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV kubwa. Acha mawazo yako kwenye comment kwa kile ambacho unakisikia na kukitazama kupitia katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Asante kwa sasa.